Mambo fulani ambayo hayaendi vizuri, yeah. Utakuwa unafikiria kutatua mambo ambayo hayaendi vizuri, yeah. Na asubuhi ya leo basi simama na kituo kufikia malengo yake ya uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM, ambapo paybill namba yetu ni 625 625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni yetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Wakati huu basi unapofikiria hayo, kuna vitu ambavyo inabidi uweze kufahamu kwamba uzee si ugonjwa na ujana ni moshi. Yeah? Every time you need to ask yourself, how old are you and when are you going to be older? When are you going to be older? Yeah? Are you going to age together with your spouse or your partner? Sometimes those questions are very critical, my dear listener, wherever you are listening to. Yeah. Number one, you need, I'll be your strangers because we neglected each other. Right? Those are the questions you need to ask yourself. Am I going to be a stranger to my partner because we neglected each other and failed to nurture our bond together, or will we be still best friends in love? Those are the questions, because age is catching up with you. Old age sio ugonjwa na si ugonjwa na ujana ni moshi. Wakati ambapo unakataa kukuwa na ile inaitwa bonding wakati wa ujana, sasa uzeeni mtakuwa strangers wakubwa sana. Are you going to be strangers because you neglected each other? Those are the critical questions you can be asking your spouse, or because you failed to nurture your bond together, or will you be best friends in love? Very critical questions you need to ask yourself. Number two, will we have damaged each other's physical and emotional health because of stress and fights? Sometimes you damage each other with the stress and fights here and there, and at the end of the day, or will your love be the reason why you aged and together and healthy? Yeah? Very critical question you need to ask yourself and even ask your spouse, ask your partner these critical questions. Number three, will we be disappointed in how we raise our children together and turn out because we failed to parent them well and inflicted trauma? Because when you fight each other every now and then, you inflict trauma in your children. You inflict trauma in your children, or will be look at them and be proud of knowing how your love mentored them. Yeah, because sometimes when you love each other as couples, you mentor your children to love marriage. Yeah, to go into marriage in the right way. Because the way you treat each other, the moment you don't treat each other well, it's like you are causing trauma to those children. And you are making them wonder, hey, kuna kaje? Even when ikifika time ya kuoa ama kuolewa, ai, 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 hapana. Na number four, will we look back and see our marriage had more problems than good times? Or look back at countless of handsome memories? Those are critical questions. As a person you love each other, as a husband and a wife, you need to be asking those questions. Are you creating memories or you are creating trauma? Yeah, you are creating bad memories. Yeah, are you creating memories? And when you look back, you say that, hey, we are counting countless memories of awesome journey that we've been together. Number five, will we see marriage as something we tolerate or something we enjoyed? Have you tolerated your marriage? Are you enjoying your marriage? Those are the critical questions someone you need to ask yourself. Ukajiita kwa mkutano fulani ama unauliza mwenzako bana, by the way, are you tolerating each other or are we loving each other? Are you creating memories? Yeah? Yeah? Are you enjoying this journey together or I'm in this journey alone? Those are very critical questions you can ask your. And by the way, any partner that is asking a question, you need to be genuine. Just give a feedback. By the way, here things are not working out here. We can do it. You can do it better. You can do it better. Yeah, you are on the right track. We can do it better. The things are not working, by the way. Yeah, we need to do something. Pull out your socks. Yeah, by the way, yeah, things are working out. Yeah, you can do it better. Yeah. Number six, will you sit back and regret how reckless maybe you are? Yeah? Sometimes maybe you are reckless the way you are handling things. You are reckless here and there. You are reckless. The way you come up with your points. You are reckless with your wordings. You are reckless. Sometimes there are people that are verbal diarrhea and they are in marriage. You wonder, yeah.
They calling each other names here and there. You wonder, they're still in the turbulence period. Yeah. Number 7, will we be ashamed, hide, and feel we were no moral authority to advise the young on marriage and life? Or will we be proudly tell them, hey, it works. Yeah, marriage works. We did it, and you can see, yeah, it works. Or you will hide yourself because you know, ile vitu ambao umefanya. Yeah? Yaani watu wezi simama useme bwana, by the way, ninaweza toa hapa ka mchango kidogo kwa kuongea, kwa sababu ninaelewa ndoa iko namna hii na ndoa iko hivi na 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 hivi, kwa sababu umepitia. Ya, umepitia, unaelewa vile ndoa inakaa. Ama utajifunika gunia ujifiche kabisa, kwa sababu kuna vitu ambavyo umevifanya haviendani kabisa na vile ndoa inavyokuwa. Number 8, will you maybe feel bad that maybe you wasted so many precious times and energy on friends who came and go. Yeah, there are friends who will come and go. There are friends who come and go. There are affairs that will come and go. But there is one thing that will last: your marriage. Your marriage will never go. Yeah, it will be there forever. Yeah, even if you die, you remain that you are married to that man. You are married to that lady. Yeah, it cannot change. It's a permanent thing. It will be there for generation and generation. And you find so many times unapata watu wanachezea ndoa, wanapaka viraka ndoa, wanafanya vituko kwenye ndoa, alafu baadaye wanafikiria inaenda. Haitaenda. Ya, haitaenda. Yuda alilala na daughter in law Yuda ambaye nasema kwamba ufalme ulitokezea kwenye Yuda. Ya, na ikaenda. Ona vile Daudi alivyofanya. Daudi alifanya aje kidogo tu, alafu Solomon. Ya, ndio maana mimi hupenda kusema ukiwa wewe ni mlevi, unakunywa chupa moja, usifikirie kwamba itaisha na wewe. Ndani ya hiyo nyumba yako kuna kamlevi katakuja katakunywa kreti 10. Hii kata double. Ya, ukiwa wewe ni mchoyo, ukiwa wewe una mambo ambayo ni kinyume, unafanya vituko na hata huwezi kuwa unafundisha watoto tabia hiyo mbaya. Wanaangalia tu na wanaweka kwa kichwa. Wakati wanaanza kuifanya wakiwa watu wazima, wanafanya na watakufanyia wewe. Ya, wakati ambapo ulikuwa unafanya, ulikuwa unaona unafanyia mtu mwingine, ama unajifanyia tu, ama unafanyia bwana yako, unafanyia mke wako, unafanya kwamba uliona, no, people see. Ndio maana it's like you are causing trauma to them, and they observe. More is caught than taught. Wanaangalia, alafu baadaye wakiamua kufanya hawatafanyia mbali na kijiji, karibu na mlango yako. Number 8, will you feel bad that you wasted many years in precious time and energy on friends? Yeah, ni vitu ambavyo vinaweza jitokeza kwa njia moja nyingine. Number 9, will you then run to God after abandoning him for years? Yeah, sometimes people abandon each other. Or sometimes you ask yourself, what testimony are you going to give? Yeah, what testimony are you going to give? See how far we have come from with God. Yeah, utakuwa na ka testimony kusema, ai, angalia umbali ambao Mungu ametuletea. Kama ile haikutuvunja, kama ile haikutuangusha, ai, angalia vile Mungu ametusaidia sana. Ile ilikuwa ituangushe kabisa. By the way, hatukuwa tunaweza kuonana eye to eye, hatukuwa tunaweza zungumza. Kama haikutuvunja, hakuna kitu itatuvunja tena. Yeah, by the way, hey, this is just God. Yeah, ni Mungu tu. Yeah, we, wakati ambapo mnafikia hapo, kwa sababu kuna panda shuka nyingi ambao mmekumbana nayo, na baadaye mkafikia mahali na haikuwavunja, haikuwatoa kwenye mstari. Mkiangalia nyuma mnasema, by the way, ai, hiyo ni Mungu tu. Hiyo ni Mungu tu. Hiyo ni Mungu, kwa sababu hiyo dhoruba ilikuwa kubwa. Hiyo ni Mungu. Ama itakuwa ni ile you are hiding kwa vitu ambavyo unafanya, tit for tat ndio is a fair game. Mwisho wa siku you are hiding. Number 10, will you look back and see shattered dreams? Sometimes in marriage there are things that they are supposed to open up. It's like an open door, open door, or an open check. You are supposed to write there the amount that you want. You write there an open check. When you go into marriage, it's like an open check. Or you will go into marriage and it's like a shattered dream. Yeah, you find a partner who doesn't want to support you, who doesn't want to see you grow, who doesn't want to see you come out with something, inventing something, who always Ana backbite, anapiga, anabomoa, hataki kuona unainuka. Ukiinuka inamuuma, anaonekana sasa utang'ara, utarudi soko. That there are people who think that when someone is so progressive, it's like he will just leave me at a certain point. They are insecure. Yeah, when you talk with other people, they feel insecure. They want to know what were you saying. They will track you, they will record you, they will do so many things because they are insecure. They are coming from a point of being insecure. And they are very, very dangerous people in marriage. Yeah, when someone is so insecure, it's very dangerous to deal with such a person because every now hata ukilala anaona ni kama unaota uko kwingine, and you are just maybe meditating and visualizing your dream. Why are you smiling? I saw you smiling. So how do you saw me smiling when you are always sleeping? Yeah? No, I wake up, I saw you were smiling. Number 11, will you look at yourself in a bitter context, or will you and pain, or will you look at yourself and find joy and gratitude? Yeah, those are the questions that maybe you'll be asking yourself, and maybe you'll be asking your partner on one way or the other, and they are very critical because age is catching up. Number 12, as I conclude, will God look at you and be grieved by how you treated each other? Yeah, sometimes God can look and be grieved on the way you treated your Eve, or the way you treated your Adam. Yeah, will he be blessed by how you loved each other through the ups and downs? The ups and downs, they are coming. They are coming. Don't think that the ups and downs are over. They will come in so many fashion. Today, up and down inaweza kuja imevaa hii suti. Kesho itakuja imevaa ile marinda. Kesho kuja itakuja imevaa ile kiatu high heel. Ingine inakuja imevaa macrop. Macrop kama ni macrop. Ingine inakuja inakuwa na sandak. Ingine imevaa raba. Up and down, they always come. Na the way you treat other through the journey huwa ina determine sana, kwa sababu hizo up and down useme kwamba hey, sasa nimefika kwenye comfort zone, hakuna up and down itakuja tena, nishaweka ukuta. Up and down inavaa sandak, slippers, inavaa kinyasa, inavaa kaki, inavaa inajipendua pendua. So ikikuja inapata that foundation, they are shaken, hapo ndio inabaki inabomoa. They will always come. Those moments are there. Yeah? Wewe wakati zinakuja unazitatua aje? Unasema wewe amekula chumvi mingi. Huyo anaelewa vile kunaenda. Yeah, hiyo haiwezi hata imshtui, hata imbomoi akili. Yeah, hiyo you are wasting just your energy. Kwa sababu gani? Watu wamekubuu, wamekaa ndani ya marriage, wanaelewa vile kuna kwenda. Sio za kila kitu, hey, tunapiga simu, hey, sijui tupatanishwe, hey, kidogo sijui deadbeat, hey, toboa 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 toboa, hey, sijui nini. So life is not like that. There are so many things that people are supposed to deal with. Yeah? And give a solution where it needed. Wakati ambapo kuna solution unapeana kwamba hapa ingekuwa hivi, inakuwa hivi namna hiyo. The way people treat each other. Marriage is supposed to be a paradise, but you find that marriage is not a paradise nowadays. Your people are in marriage like it's a taekwondo ground where people are training to go into military. Yeah, it's not like, so why are you people together when you fight each other? Why? Yeah, why? Why are you in a journey with someone whom maybe you don't want to see that person anainuka kwenye maono, anainuka kwenye vision ambayo anaona hii inaweza mtoa. Why? Why? Mwingine anataka kwenda shule kusoma. Bana, hapana, unaenda shule kusoma namna gani? Hapana, mimi sikutaka uende nini, ni sikuwa nakuwa uende shule kusoma. Sasa unabania mtoto wa mtu, unataka tu kumuona tu akizungukia tu karibu na wewe. My friend, when someone ako na potential ya kuenda penye anataka kuenda, mwachilie aende, afike pale. Huwezi jua kile ambacho Mungu alimlete kufanya, na unampatia nafasi ile support na moral support. Hata kama una uwezo wa kipesa, unampatia moral support. Life is all about that. Na hiyo ndio marriage mathematics